Kufuatia yanayoendelea huko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ufuatao ni uchambuzi na maoni binafsi kutoka Jamii Forums katika jukwaa la siasa kuhusu ukimya wa Tanzania na JWTZ kule Congo DRC si wa kawaida. Je, kuna kitu kinachezwa? Hicho ndicho kichwa cha uchambuzi huo na maoni hayo binafsi. Hebu tuende tukaangazie uchambuzi huo kwa undani zaidi na kisha baadhi ya maoni mengine kufuatia uchambuzi huo. Uchambuzi huo una kichwa kinachosema ukimya wa Tanzania na JWTZ kule Congo DRC si wa kawaida. Je, kuna kitu kinachezwa? Kwa anayefuatilia kinachoendelea DRC hasa katika mkoa wa Goma atakuwa anajiuliza liko wapi lile jeshi jasiri la JWTZ ambalo mwaka 2012 hadi 2013 liliwafurusha waasi wa M23 na kuwafanya wasambaratike kabisa. Kwa mshangao mkubwa, baada ya uchaguzi wa DRC na kuingia madarakani kwa Felix Tshisekedi, waasi wale wale wa M23 wameibuka tena kwa nguvu mpya wakiwa na uwezo wa kuteka Goma na sasa wameiteka Bukavu ama wameuteka mji mwingine nchini Kongo unaofahamika kwa jina la Bukavu. Inaonekana lengo lao ni kuimega DRC, lakini kosa ni la nani? Je, ni Tshisekedi mwenyewe ambaye kwa sera zake ameshindwa kuimarisha ulinzi wa nchi yake, au ni MONUSCO ambalo lilifuta vikosi vya kulinda amani kuwa chini ya Chapter 6 badala ya Chapter 7, hivyo kulifanya JWTZ na walinda amani wengine kuwa wasio na mamlaka ya kupambana na waasi moja kwa moja? Kwa nini Tanzania inaonekana inampiga Tshisekedi darubini? Ukiangalia historia, Tanzania imekuwa mshirika wa karibu wa marais wawili wa DRC ambao ni Laurent Desire Kabila ambaye alikombolewa kwa msaada wa Tanzania na Joseph Kabila ambaye pia alifaidika na uhusiano wa karibu kati ya Tanzania na DRC. Lakini kwa Tshisekedi hali inaonekana tofauti. Serikali ya Tanzania inaonekana kumsaidia kwa machale machale, yaani si kwa nguvu kama ilivyokuwa kwa Kabila na Kabila. Kwa nini? A. Je, ni kwa sababu hakuwa sehemu ya mfumo wa ushawishi wa Tanzania? B. Au ni kwa sababu alipotoa madaraka alikimbilia kushirikiana zaidi na Kenya badala ya Tanzania? C. Au alidhani waasi wa M23 wangebakia kule kule Goma bila kujua kuwa nguvu zao zinatoka Kigali na Kampala? Tanzania inajua kinachoendelea. Watu wetu wa intelijensia wamekusanya taarifa zote, lakini inaonekana Tanzania imeamua kuwapotezea kwa sasa kwa sababu nzuri tu. Je, JWTZ itaendelea kukaushia au itaingilia kati? Historia inaonyesha kuwa Tanzania si nchi inayopenda kuona mataifa jirani yanameguka vipande vipande. Tuliwaunga mkono sana wa Kongo bila masharti, tukiwapa muda wa kujijenga, lakini wao wakaleta dharau. Sasa swali kubwa ni je, Tshisekedi atajinasua vipi? Moja, je, atapiga magoti kwa Tanzania na kuomba msaada? Mbili, atazidi kung'ang'ania wa Kenya na wengine huku waasi wakiendelea kuikata DRC vipande vipande? Muda utaamua, lakini kwa sasa JWTZ linaendelea na 50 zake likiwa linajua vizuri kwa nini halijarudi vitani kama ilivyofanya mwaka 2012 hadi 2013. Sababu tunayo tena inajitosheleza. Huo ndio mwisho wa uchambuzi huo pamoja na maoni binafsi kutoka Jamii Forums katika jukwaa la siasa, kama ambavyo umepata nafasi ya kusikiliza. Sasa moja kwa moja, hebu tuende katika kuangazia baadhi ya maoni ya wadau kufuatia uchambuzi huo pamoja na maoni hayo binafsi kuhusiana na kichwa kinachosema ukimya wa Tanzania na JWTZ kule Congo DRC si wa kawaida. Je, kuna kitu kinachezwa? Katika upande wa maoni kuna mmoja hapa, yeye anasema kwani JWTZ si wameenda au Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema JWTZ ikachukue kandarasi hiyo ipige pesa, hizo ndizo kazi zenyewe. Ndani ya JWTZ kiundwe kikosi kingine cha kushughulikia mambo ya nje ya mipaka ya nchi, vijana waajiriwe wakapige kazi, hela iletwe nchini, hayo mengine ya sifa za kijinga tuachane nayo. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema wapo tu kama walinda amani, yani wao hawashabiki upande wowote. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema naweza sema katika kusoma soma juu ya huu mgogoro toka uibuke upya, wewe ndio mtu pekee umenifanya nione kitu kipya cha tofauti umekiibua kuhusu ushiriki wa JWTZ na Tanzania. Umeandika kitu kipya ambacho hakijaandikwa sana kama sio kabisa humu jukwaani juu ya huu mgogoro. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema hii pointi kabisa ya kuinakili kwa dunia ya sasa, tulipaswa kufanya hii kitu, ni sehemu ya kuongeza ajira, pia kukuza income ya nchi, wakati huo huo unalinda maslahi yako. Huyu amemjibu yule aliyesema ya kwamba ndani ya JWTZ kiundwe kikosi kingine cha kushughulikia mambo ya nje ya mipaka ya nchi, vijana waajiriwe wapige kazi, hela iletwe nchini. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema rais wao alivyokuwa akipiga kampeni alisema akichaguliwa atapigana vita na Rwanda, aibu hii. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema mambo yanaenda hivyo na vijana wapo wanaopenda hizo dili hatari, muhimu pesa tu. Lakini pia kunaye hapa mwingine, yeye anasema ni kweli majenerali wetu wanamsaidia mama kwa karibu sana, tena sana kuliko wakati wowote, na naamini ni wao ndio wametoa ushauri kuwa jeshi letu litulie kimya, ngoja tuendelee kusubiri kitakachojiri. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema kinachoshangaza Kagame anamfokea president wa Afrika Kusini, anamwacha jirani yake wa Tanzania, na kisha akaweka na emoji ya kuchekacheka. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema alifikiri Rwanda ni ile ya kwenye ramani, kumbe ni mavampa ya wale watu. Mungu awasaidie wa Kongo, vita si ya kushabikiwa kabisa. Lakini pia mbali na huyo kunaye mwingine hapa, yeye anasema sahihi kabisa, mwaka huu nategemea kuajiri vijana zaidi ya 5,000 JWTZ. Nategemea kuona sasa tunaanza kuwa military base mashariki mwa Kongo, ambapo wanajeshi na polisi wetu watakuwa wanakuwa deployed kwa miaka miwili miwili. Nategemea kuona military base kubwa za Navy Lake Tanganyika na Lake Victoria zenye equipment za kisasa ikiwemo melivita za kisasa kwa ajili ya kutoa support kwa vikosi vyetu vya Kongo where necessary. Huyu ni mwingine hapa mdau, naye ameweka hayo maoni yake. Lakini pia kunaye mwingine hapa, yeye anasema yani mpaka nahisi na sisi tumejiunga na Rwanda, maana makubaliano ya mwisho kati ya Laurent Kabila na Museveni na Kagame yalifanyika hapa hapa da na wapambe ndio hivyo kwamba yule mzee angewapa kipande Rwanda na Uganda. Sasa Kabila mkubwa aliwabadilikia alipofanikiwa jambo lake, alafu akaja kulia kwetu tumsaidie, tukamsaidia kweli kwa upendo. Tatizo Kongo si watu wa shukrani na ni wajivuni mno mno. Hayo ni baadhi tu ya maoni kufuatia uchambuzi huu ambao nimekupatia ndugu mpenzi mtazamaji, pamoja na maoni binafsi kuhusiana na ukimya wa Tanzania na JWTZ kule Congo DRC si wa kawaida. Je, kuna kitu kinachezwa? Kuhusiana na habari hii kutoka Jamii Forums, jukwaa la siasa, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.